Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, naomba nikupeleke straight kwenye story nyingine tena ambayo of course hii story ipo kwa ajili yako, na najua pia Mwana HAS-BILLION amekuwa ni sehemu ya watu ambao umekuwa ukifuatilia kazi na mziki ambao ALIKIBA amekuwa akiufanya every time around. ALIKIBA amekuwa ni sehemu mojawapo ya wapambanaji ambao leo wabongo na wataalamu wa maneno wanakuambia kimeumana. ALIKIBA stage moja pamoja na DIAMOND PLATNUMZ. Tazama vizuri hizi picha mbili, itakuwa rahisi kuweza kutambua. Picha ya kwanza ni hii na picha ya pili ni hii. Unaweza ukawa unatazama hizi picha na ukapata pia au tofauti wa hizi picha. Picha ya kwanza ni hii na picha ya pili ni hii. Sasa kwenye hizi picha bwana, unaambiwa leo ALIKIBA pamoja na DIAMOND PLATNUMZ kutoka mji mkuu, wanakuambia mji mkuu wa Tanzania, Central City ya Tanzania, Dodoma, wote lazima wapande kwenye jukwaa moja, sio option, lazima wapande kwenye jukwaa moja. Nikusomea kile ambacho kimeandikwa kwenye hizi posti mbili, itakuwa rahisi kwa upande wako kuweza kuelewa. Upande wa hii post ambayo imeandikwa kwa DIAMOND PLATNUMZ inasomeka hivi, kama ambavyo pia unaweza ukawa unasoma na wewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kauli mbiu inasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tarehe 14 Septemba 2021 kutokea uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Then DIAMOND PLATNUMZ atakuwa pale, wameandika atakuwepo. Posta ya DIAMOND PLATNUMZ imeandikwa hivyo, lakini tukienda kwenye posta ya ALIKIBA tukaisoma pamoja, wao wameandika hivi: uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022.
Poquito a poquito,
Kumbuka DIAMOND PLATNUMZ nayo ilikuwa imeandikwa hivi: uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 22. Kwa hiyo hii ni program ya mwaka ambao unakuja. Then wakasema hivi, ALIKIBA is verified na atakuwepo. So ni moja kati ya message ambazo Mwana HAS-BILLION unaweza ukazisoma pia na wewe ukajumuika na mimi kama ambavyo zimeandikwa hapa, na una uwezo pia kuona kile ambacho ameweza ukiandika. Sasa ALIKIBA na DIAMOND PLATNUMZ wote watakuwa kwenye stage moja. What will happen Mwana HAS-BILLION? Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Mwana HAS-BILLION ningetamani kuweza uifahamu kutoka kwako wewe binafsi, ni kitu gani ambacho unatamani kitokee kwenye stage wakiwa pamoja? Kitu gani ambacho kwa upande wako una wish one day kitokee baina ya ALIKIBA pamoja na DIAMOND PLATNUMZ kwa upande wao? Kwa sababu hawa jamaa wamekuwa ni wapambanaji ambao kila inapoitwa leo tunauona upambanaji wao, lakini kila inapoitwa leo wamekuwa ni sehemu ya watu ambao ukifuatilia sana kwa undani zaidi unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakionesha uwezo wa hali ya juu kwenye upambanaji wao. So watu wanatamani sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwaona akiwa pamoja. Kwa upande wa ALIKIBA, kwa kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, ameandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka hivi kuhusiana na hii post yake, ukiachana hiyo ya Diamond. Aliandika, Dodoma kesho kuanzia saa 2 asubuhi, ambao ni this time around, yani leo kuanzia saa 2 asubuhi nitakuwepo Jamhuri Stadium katika uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Akamalizia kwa kuandika hashtag King Kiba. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza ni kwamba wadau wameweza kujitokeza hapa, akaweza kuandika pia ujumbe mrefu, akaja akaachia pia maoni yao. Lakini kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, Hivi unajua ALIKIBA mimi nilijua tu na kile kionjo cha Mama Samia lazima utakuwepo. Eh bwana. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia mdau ameweza kufungua. Hivi kuna kionjo pia cha ALIKIBA kuhusiana na Mama Samia eh? Tutakutana nacho pia mwana HAS_BILLION hapo baadaye. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuisoma comment ya Erisha William, anasema you are the only king, kama ningali kuwepo Dodoma I could be there. You are the only king, kama ningali kuwepo Dodoma I could be there.
Me voy acercando
Nimesoma pia comment ya
solo con pensarlo se
mtu anaitwa Choro, anasema hivi: ndugu waandishi wa habari, nina jambo langu nahitaji niwaambie kuhusu ALIKIBA. Alafu then akawa ameishia hapo na hajazungumza chochote kile kuhusiana na ALIKIBA, lakini ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Nimepata pia comment nyingine mwana HAS_BILLION kutoka kwa Simon, anasema pamoja sana mkurungwa ALIKIBA. Bwana ni hatari. So ni moja kati ya comment ambazo nimeweza kuzipata, lakini pia nimeenda mbali zaidi mpaka kwenye akaunti ya DIAMOND PLATNUMZ kuona DIAMOND PLATNUMZ kwa upande wake yeye atakuwa ameandika ujumbe ambao unasomeka namna gani. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kujionea, nadhani watakuwa pia amepata ya time ya kuweza pia kusoma ama kuungana kwenye hili ambalo pia mimi nalisoma kwa ajili yao. DIAMOND naye pia aliandika hivi: Dodoma, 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 hebu mwamshe mwenzio aliyelala hapo, then mwambie Simba kesho atakuwepo uwanja wa Jamhuri katika uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi 2022. Mgeni rasmi atakuwa ni rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. So ni moja kati ya kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ aliweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, na maoni yakamiminika mengi sana mno. Watu wamejitokeza, walio wengi wameachia tu moto fire, moto fire hivyo, appreciation emoji za kunyanyua mikono hivyo. Ni baadhi ya comment ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo. Nikasema pia kwa upande wa DIAMOND PLATNUMZ, wacha nishare na mwana HAS_BILLION aweze kutambua kile ambacho pia kimeweza kujitokeza. Nimeipata pia airtime ya kusoma Kevin ambaye amekuja akasema DIAMOND PLATNUMZ for president. Bwana, sijaelewa anampigia kura au? DIAMOND PLATNUMZ for president ni moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipokea. Ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kimeendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.